Liverpool fans, habari zenu? Mko fiti, mko poa? Nilikuja hapa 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 tu nikawambia this time round hakuna mbuzi kuruka kamba. I told you Liverpool hamwezi piga timu ya Crystal Palace. Najua Palace vizuri, ile timu iko fiti, iko form mbaya sana. Liverpool wamekuja dakika ya 9, mchezaji anaitwa Ismail Sarr. Niliwaambia kijana ni hatari. I told you Ismail Sarr hapana machezo. Niliwaambia hamkusikia. Akapiga bao. Wameshika Liverpool vizuri vizuri. Anaitwa Federico Chiesa, dakika 80 something, 87 hapo. Akakuja akapiga game 1-1. Lakini Mungu ni nani? Wewe umezoea kuwafunga watu bao la ushindi dakika za mwisho mwisho. Wanasema kwamba ukiua mtu kwa kisu, hata wewe utauliwa kwa kisu. Yes, dakika za mwisho mwisho mchezaji si mwingine bali ni mchezaji wa timu ya Arsenal, yani alitoka Arsenal, Eddie Nketiah. Akasema nyinyi Liverpool mlinyang'anya Arsenal kikombe la season, siwezi waacha this time round. Eddie Nketiah akapiga kitu kambani, kitu cha pili dakika za jioni mwisho 90 plus 7. Na hivyo ndio hivyo mechi imeisha. Liverpool wamepigwa na Crystal Palace 2-1. Saa hii ni timu moja peke yake kwa unbeaten, na hiyo timu ni Crystal Palace peke yake. Niliwaambia hapa mkasema Onsongo, oh, upendi Liverpool nini? Angalia sasa, ona sasa.